Tokeni kwa jua. Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Umeamka salama?
Nimeamka salama. Najua nimeona mpaka huko.
Oh, pole. Umeamkaje?
Naamka poa.
Okay.
Vile hiyo kitu ilianza, niliamka asubuhi. Nikiamka asubuhi nikapika chai, nikaweka chai pale. Nikasema wacha niende kwa duka, nikirudi ndio niamshe yule aende shule. Nikifika paka gate, nimesikia sauti yake kama analia. Nikasema na huyo mtoto analia nini? Na huyu pia, huyu pia hakuwa hapa. Alienda huko kwa choo. Sasa anatoka huko kwa choo anakimbia na anakuja kuangalia nini mtoto analia. Mimi pia natoka kwa gate. Nikifika nimepata kama amepanda pale juu ya meza. Nikashangaa ni kwa nini huyu mtoto amepanda juu ya meza na amebeba hiyo mguu yake hivi juu. Nikiangalia mimi sioni chenye analia. Kwa naona chai vile niliweka chai iko tu hapo. Nikasema na hii socks yake inatoa tu maji. Wacha nimtolee hii socks nione ni nini inafanya mguu yake. Nikitoa socks nimepata kama hiyo ishatoka yote, hii ngozi ya mguu yake ishatoka. Nikamwambia huyu, kwani huyu mtoto ameingiza mguu yake kwa chai ama ni nini? Yeye pia akaniambia yeye pia kukua ameenda kwa choo. Hivyo ndiyo alichomeka, na ilikuwa asubuhi, sijui ilikuwa saa 12:30. Ndiyo alichomeka.
Na sasa anakusumbua?
Nilitoka kuomba pesa ingine huko chini nilipe mama mwingine hapa, nilichukua madawa zake hapa kwa chemistry. Sasa alikuwa anataka kushika ID yangu. Nikamwambia huwezi shika ID, wacha niende nikutafutie.
Na hii ni pesa ngapi ambayo mtu anataka kushika ID yako?
Ni 45.
45?
4500.
4500.
Ndio alikuwa anataka kushika ID yangu.
Sasa alikufanyia kazi nyingine?
Alikuwa anamwoshea, anamdunga shindano. Kuna madawa zingine pia alinipea. Vile waliniambia huko hospitali ninunue dawa na sikuwa na pesa. Sasa nilienda kumuongelesha, akaniambia uleta tu mtoto nikusaidie, lakini ukipata pesa utanipea. Sasa ikifika hiyo 4500 aliniambia sasa siwezi kutibu mtoto, hata madawa sikupei. Lazima unipe hiyo pesa ndio tutaendelea mpaka mtoto hapo. Nikamwambia mimi sasa hii sina pesa. Hata kazi nilikuwa nafanya saa hii siendi. Hata yule mwenye nilikuwa namfanyia kazi aliniambia ashapata mtu. Sasa mimi sina kazi, niko tu kwa mlango. Mwenye ameniita ndio naenda kumfulia, ananipea. Na saa hivi vile mtoto ni mgonjwa, sitoki, niko tu kwa mlango. Siwezi pata hiyo pesa saa hii. Akaniambia basi enda uniletee ID yako nishike. Nikamwambia ID yangu nisishika, na hiyo ID ndio mimi pia natembea nayo nikitafuta kazi.
So saa hizi kazi ile ambayo unafanya ni ya kufulia watu?
Mimi nafulianga tu watu. Mwenye ameniita namfulia, ananipea. Kwa hivyo tu sasa mimi pia nilimwambia hiyo pesa sasa kwangu acha basi. Mungu amejua vile nitapata hiyo pesa mtoto atapona. Sasa aliniambia mpaka nimpe hiyo pesa ndio atanipea hizo madawa.
SHA ulishakata?
SHA nilienda huko hospitali penye nilimpeleka, wakaniambia nikate. Vile nilikata nikirudi wananiambia ati nilipe pesa iko kwa SHA kwanza ndio wanianze kunitibu. Nikawauliza wakaniambia ati nilipe 9000. Na nimewaambia 9000 mimi siwezi pata hiyo 9000 saa hii. Wakaniambia ati ni basi nirudi niende ninunue madawa. Hawakunitibu. Waliniambia nirudi basi ninunue madawa, nikilipa ndio watanitibu.
Ulienda hospitali gani ambao walikuambia ukate SHA, ukishakata unasema ulipe 9,000 ndio upate matibabu kwa mtoto?
Nilienda hospitali nyingine huku kwa dispensary huko chini.
Ndio ukapata hao watu wa SHA hapo?
Nikawapata, wakanitibu siku ya kwanza, siku ya pili vile waliniambia nirudi. Nikirudi waliniambia nilipe hiyo pesa. Kama hiyo pesa sijalipa, itabidi niende ninunue madawa nje. Nikawaambia hiyo pesa siwezi pata saa hii nilipe. Mwache tu basi niende, nikipata pesa nitamnunulia dawa nje.
Ndio walikuja wakasema lazima ulipe elfu tisa.
Lazima nilipe 9,000. Ndio hiyo kadi yangu ikuwe active.
Na hiyo 9,000 ni ya mwaka ama ni ya siku ngapi?
Ijafika hata mwaka. Silikuwa tu hiyo siku ndio nilikata. Na hiyo siku nilikata ni wakaniambia nikae 1 week alafu nirudi. Ikakaa 1 week nikirudi ndio wananiambia ati nilipe hiyo 9,000. Ndio hiyo kadi ikuwe active, wani activate hiyo kadi, alafu nianze matibabu mpya na kadi.
Maisha ya nyumbani hapo iko aje?
Maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu kabisa. Kazi hakuna. Hata kukula, hata hii nyumba hawa ndio walitusaidia na hii nyumba.
Hawa ni kina nani?
Wenye wameishi hapa, kuna baba mwingine hapa, hii ni nyumba yake. Sasa vile nilikuja hapa tuliishi kwa nyumba ingine huko. Kwa ile nyumba ingine. Sasa vile kazi iliharibika, landlord alitutoa kwa nyumba. Sasa hakuna penye tuliweza enda na watoto. Nikaomba yule mbaba akaniambia kama bado uko hauna pesa, mkae tu hapa. Mkipata pesa ndio mtatoka nje mtafute nyumba. Sasa hapa tuliomba tu.
So ndo mnaishi. Watoto kuna wangapi?
Niko na watoto wawili.
Wawili. Mmoja ameenda shule.
Ameenda shule.
Mtu akitaka kukusaidia kwa njia gani?
Sasa chenye mimi nataka, kama naweza pata pesa nitoke kwa hii nyumba. Kwa sababu pia walishaniambia nitafute pesa nitoke kwa hii nyumba. Hii nyumba mvua ikinyesha ni maji. Huwezi hata kukalia hata hivi. Ni maji kila pahali. Sasa mimi nataka tu nipate pesa nitafute nyumba ingine. Alafu nitafute biashara naweza fanya. Hiyo ndio nataka. Nisomeshe huyo mtoto aende mbele na shule.
Na mtu akiamua kwamba labda unaenda uishi kwao nyumbani ama kwake nyumbani, uwe ukifanya kazi hapo lakini kwa kuishi amekupea.
Hiyo bado ni sawa.
Na inaweza kuwa kaunti tofauti, mbali kidogo.
Hiyo bado ni sawa.
Unaweza enda tu.
Naweza enda.
Okay. Na matibabu ya mtoto?
Ama nikipata mwenye anaweza kunisaidia na matibabu ya mtoto, mtoto apone, yule pia apate vile anaenda shule. Kwa sahi sina, niko tu hivi. Hata mwenye naweza kumwambia ati unisaidie, huko kwa ukoo wangu si hakuna hata mtu anaweza kunisaidia. Niko tu hivi.
Mnakulaje?
Kukula ni tukitoka, ametoka ameenda kutafuta kazi, mi pia nimetoka, ndio tukipata tunarudi, kama tujapata tunapitia tu hivyo.
Sawa, nimesikia. Omba tu Mungu afanye mambo ili mtoto apate matibabu awe sawa na nyinyi pia muwe sawa.
Sawa sawa.
Itakuwa vizuri.
Kabisa.
Ile namba yako ya simu umeishika, Alfred?
Nimeshika.
07
Ni 07 19 264 894.
Again?
07 19 264 894.
Kwa jina la
Faith Elizabeth Odingo.
Faith Elizabeth Odingo.
Yeah.
Sawa. Hiyo ndo namba nitatumia nikiwa na kitu itarushwa hapo.
Sasa.
Marafiki zangu wakiniomba namba yako nitawapea hiyo ili mtu akiwa na kitu akupe akutumia kwa namba yako. Mtu akiwa na kibarua hata ya nyumba, unaweza fanya ya nyumba?
Naweza.
Hata ya nyumba, Bora ni kazi.
Bora ni kazi. Yeah.
Thank you.